Tuna mtazamaji, mbali na huko kwingineko ni kwamba katika kaunti ya Narok shughuli ya kupiga kura ilianza vyema kabisa kabla ya hali ya taharuki kutanda katika kituo cha kupiga kura cha shule ya msingi ya Masikonde. Polisi walionekana wakiwatawanya wapigaji kura kabla ya shughuli kurejelea baadaye katika hali ya kawaida. Mwanahabari wetu Toby Meso ana taarifa kamili kutoka kaunti ya Narok.
Ni shule ya msingi ya Masikonde katika kaunti hii ya Narok, ambapo ni kituo kimoja katika kaunti hii ambapo wapigaji kura waliweza kufika hapa mida ya saa 12 hapo awali, lakini ilipofika mida ya saa 6 tuliweza kushuhudia makumi ya polisi ambapo waliweza kufika katika kituo hiki, ambapo hatuwezi kuelewa ni sababu gani hao wenyewe waliweza kufika hapa. Lakini hapo baadaye tuliweza kuzungumza na wapigaji kura na haya ndiyo baadhi ya maoni ambao walitueleza.
Maana leo watu waliamkia asubuhi ndio wachague kiongozi wao, na kila mtu akitoka nyumbani alikuwa anajua anakuja kuvotia nani. Kwa hivyo hakuna kushawishiwa, kila mtu anajua shida yenye ilimleta na kila mtu anajua alikuwa anakuja kuvotia nani. Mimi nimepiga kura na tayari nimechagua, na saa 1 kasoro dakika 20 mimi nilikuwa nimevote. Saa hii tu tunakaa tunangoja matokeo.
Niliamka saa 2 nikakuja hapa saa 5. Alafu na watu kura. Mimi ni miaka mingi kutoka siku ya Kenyatta mimi napiga kura hata saa hii. Napiga kura kwa imani, tukae na imani na tupendane, tuseme ati huu kabila fulani kabila fulani. Sisi ni watu moja, tuliumbwa ni Mungu na tukae tuendane juu ya Mungu, tupendane juu ya Mungu.
Hayo ndiyo baadhi ya kauli kutoka kwa wapigaji kura katika kituo hiki cha shule ya msingi ya Masikonde. Nyuma yangu unapotazama ni wapigaji kura wanazidi kufika kituo hiki, lakini kwa mkono wangu wa kulia pia ni baadhi ama askari ambao wamefika katika kituo hiki kwa kile ambacho hatuwezi kukieleza kwa hivi sasa. Ni hayo ndiyo naweza kueleza kwa wakati huu, lakini kwa habari zetu za baadaye tutazidi kuarifu watazamaji wetu. Ni mimi Toby Meso kutoka shule ya msingi ya Masikonde katika kaunti ya Narok. Kwako studio.